Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai kuweza kusimama hapa mbele na kuwasilisha bajeti hii, lakini kwa namna pekee nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini na kuendelea kufanya kazi kama naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara kumsaidia Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nipende kushukuru sana michango ya waheshimiwa wabunge kwa kuchangia kwa mtazamo chanya kwenye bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuendeleza kutimiza azma ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Nami Mheshimiwa Mwenyekiti nasimama hapa ili niweze kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji kwa kazi kubwa na umakini ambao wanaofanya katika kuendeleza sekta hii ya uwekezaji, viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti iliyowasilishwa imebeba dhamira kuu ya kuendeleza kasi ya uwekezaji na ujenzi shirikishi na unganishi wa uchumi wa viwanda kwa kutambua nafasi ya sekta binafsi kama ambavyo waheshimiwa wabunge wameeleza kama injini ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na shughuli za ubia kwa sekta binafsi na umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuwa mfumo huu wa maboresho na mengine yanayoendelea nchini ikiwemo kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, kwa maana blueprint unalenga kuboresha mazingira ya biashara na kuchochea ari ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na kuleta maendeleo endelevu katika nchi na wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya awali, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niweze kuchangia kidogo kwenye hoja kwanza zilizotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira katika kuchangia bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja kuhusu mamlaka ya maendeleo ya biashara ya TanTrade ambayo imechangiwa pia na wabunge wengi sana kuona namna gani inaweza kuisaidia ili kuhakikisha inatimiza wajibu wake kwa kufanya kazi ya kutafuta masoko ya bidhaa hasa mazao ya kilimo na bidhaa nyingine. Mheshimiwa Spika, serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha tunawezesha taasisi zote ikiwemo hii ya TanTrade. Na Mheshimiwa Spika, katika bajeti hii tunayopitisha tunayoendelea nayo sasa, tulikuwa tumewapa fedha kidogo, lakini mwaka huu tumeongezea kufikia bilioni 1.8. Hii maana ni dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha masoko ya bidhaa na hasa mazao ya kilimo yanapata masoko ya uhakika kwa kuhakikisha TanTrade inafanya kazi yake vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuweka fedha zaidi kuhakikisha TanTrade inafanya kazi yake vizuri. Lakini pia kulikuwa na hoja kuhusu uandaji wa kanzidata ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kanzidata ya viwanda ni moja ya matokeo ya utafiti na utambuzi wa viwanda ambayo huwa ni fursa kwa uwekezaji na rasilimali inayopatikana hapa nchini. Kwa hiyo kanzidata ni kweli itakuwa na taarifa sahihi za viwanda ikiwemo maeneo viwanda vilivyo, lakini ukubwa na uwezo wa viwanda hivyo na ajira ambazo zinatokana na viwanda hivyo. Lakini zaidi itaweza kutusaidia kujua malighafi zinazotakiwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa katika viwanda hivyo. Na upatikanaji wa taarifa hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zitatusaidia pia kuona namna gani tunajua wapi kwa kuwekeza kwenye maeneo yapi, lakini pia ambayo tunaamini ataleta tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa wizara kupitia TRIDO tumeshaanza kazi hiyo kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama vile ofisi ya Rais, TAMISEMI, NBS, BRELA na SIDO wanaendelea na uhakiki wa kukusanyia takwimu za viwanda, za taarifa mbalimbali ambazo zitajumuishwa kwenye kanzidata ya viwanda katika mikoa mbalimbali hapa nchini, na sasa wameanza katika mikoa ya kanda ya mashariki ikiwemo Morogoro na mikoa mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja pia kwenye kamati kuhusu uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini ambao pia imechangiwa pia na wabunge, waheshimiwa wabunge wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia kituo cha uwekezaji TIC inakamilisha mfumo wa kielektroniki wa kutoa huduma ya mahali pamoja kwa wawekezaji, yaani Tanzania Investment Electronic Single Window, ambayo itasaidia kuhakikisha tunaondoa baadhi ya changamoto na kupunguza urasimu usio wa lazima ambao umesababisha ucheleweshwaji kwa upatikanaji wa vibali kwa wawekezaji Ikiwemo kujaza fomu nyingi na kujirudia rudia kwa sababu ya taasisi nyingi ambazo zinafanya kazi zinazofanana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo ni hoja chache kutoka kwenye kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nichangie kidogo kwa baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge ambao wamechangia katika bajeti hii hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja ya Mheshimiwa Idi Mpakate ambayo aliongelea kuhusu umuhimu wa kuwezesha bodi ya maghala ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa uhakika na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli na sisi kama wizara na serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha tunawezesha bodi hii iweze kufanya kazi yake. Kwa sasa hivi inasimamia baadhi ya shughuli, lakini pia tutaleta nadhani maboresho ya sheria kuona sasa itasimamia maghala yote nchini ili iweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini tumeendelea kuwawezesha kwa kuwapa fedha zaidi kila mwaka ili waweze kukamilisha majukumu yao. Lakini pia alisema hoja ya bodi hii ihakikishe inaweza kujenga maghala kwenye vijiji na maeneo mengi. Ni ya serikali ni kuona sasa tutashirikisha sekta binafsi ili nao waweze kufanya kazi zao vizuri, lakini pia na sisi kama serikali tutaendelea kuwezesha ujenzi wa maghala hayo maeneo tofauti tofauti na hasa vijijini ambako ndiko kuna haja kubwa ya kuwa na maghala haya ili wananchi waweze kuhifadhi mazao yao yawe katika ubora unaotakiwa, lakini pia kuweza kudhibiti kupata bei bora ya mazao yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja Mheshimiwa Subira Mgalu kuhusu SIDO kuwezeshwa mitaji, fedha, lakini pia kuwezeshwa na vitendea kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli SIDO ambayo ndio inahudumia viwanda vidogo vidogo na biashara ndogo ndogo kama waheshimiwa wabunge wengi walivyosema, lengo la serikali ni kuona sasa tunaimarisha sekta hii, viwanda vidogo vidogo ili viweze kusaidia wananchi wengi zaidi kwenye ngazi ya chini ambako ndiko wengi wanashiriki katika kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tutaendelea kuwawezesha SIDO na kuhakikisha teknolojia muhimu katika maeneo tofauti mikoani mpaka kwenye halmashauri ili angalau zisaidie maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kulikuwa na hoja ya kuhakikisha tufanye tathmini ya ile viwanda 100 vya kila halmashauri ambavyo tulikuwa tunaendelea navyo. Ni kweli tutaendelea kufanya zoezi hilo la utambuzi viwanda vile na kuhamasisha ujenzi wa viwanda vingine ili kuhakikisha kila mkoa unapata fursa ya kuongeza thamani hasa kwenye eneo hili la mazao ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja nyingine pia ya kuona namna gani tunaendeleza kuhakikisha tunahamasisha ujasiriamali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, SIDO ndio wanasaidia sana katika eneo hili, lakini pia na vyuo vingine VETA na taasisi zingine TCCIA na CTI ambao kwenye sekta binafsi kuhakikisha tunawawezesha wajasiriamali katika elimu kwa maana ya ujuzi, lakini pia teknolojia, lakini na mitaji kuhakikisha nao wanashiriki vizuri katika kuendeleza sekta ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naomba kusema tena naunga mkono hoja na naomba waheshimiwa wabunge wote tuunge mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri ili kuhakikisha wizara iweze kutimiza majukumu yake katika mwaka 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Exaud Kigahe, Naibu Waziri Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa mchango huo.